Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mtazamaji ama mwanagenzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuelewa mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitai cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Basi kama kawa jinsi mjuavyo, kila wakati ama kila kaski twawaletea kipindi ama uchambuzi ambayo kwamba bila shaka kumbuka fika kwa uchambuzi huu twafanya kupitia mitandao aina ainati ikiwemo ama ukiwemo mtandao kwayo wa nini, mtandao kwayo wa YouTube. Basi ingia mle katika mtandao wa YouTube ama YouTube channel, mtazamaji, tafuta jina Kubasu Wanyonyi na bila shaka utanipata kwa njia ya muktadha. Na vile vile usahau fika kuwa tuna mtandao wa TikTok, ingia mle TikTok Mwalimu Kubasu, kisha ufanye nini? Kisha upendekeze ama ufanye nini ama tusema ulike, view, subscribe and share. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, na mambo yatakuwa aula, hasa kwa wanafunzi ambao bila shaka waelekea kufanya mtihani wa gredi ya ngapi? Gredi ya tandatu, yani gredi ya sita, gredi ya kenda ama tisa ukipenda, pamoja na wanafunzi wa kidato cha nne na kidato cha tatu na wanafunzi wengine wengi ambao kwayo bila shaka pia nini, kumbuka fika kwa mtihani mwaelekea kufanya mtihani wa nini? Mtihani wa mwigo, yani mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza. Basi ni kwa manufaa yako mwanafunzi, ili uweze kufanya nini? Kutazama kipindi kiki hiki na mambo yatakuwa aula. Kwa mtu yeyote yule ambaye yatazama, bila shaka jua fika kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho ama ni kipindi kisichoegemea upande wowote, kwa sababu tunaelimisha kila mtu, sio tu kwa mwanafunzi tu, tuelimisha kila mtu. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, basi iwapo una swali lolote ambalo ungependa kulifahamu ama jambo lolote lile ungependa kulifahamu kupitia lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili, basi wewe tuma ujumbe wako kupitia nambari zangu kwazo za rukono 0792865747, au vile vile waweza tumia nambari nyinginezo kwazo 0783710638, na mambo yatakuwa aula. Mie kazi yangu ni kusakura sakura na kutekeleza chochote kile ambacho kwacho utakuwa ukinidokezea mle ndani. Basi bila kupoteza muda, leo ikiwa ni tarehe ngapi? Leo ikiwa ni tarehe 11 au tarehe 11 kaski ya Jumatano, tarehe 11 au mosi, mwezi wa 3 mwaka 2026, ikiwa leo ni siku ya juma ngapi? Jumatano au kaski ukipenda, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Leo hatuna budi kuangazia msamiati, na katika msamiati tunataka tuangazie msamiati wa hospitali. Leo tunataka tuangazie, tuingie mle hospitalini, tujue ni mambo yapi ambayo kwayo hutekelezwa, ni vitu vipi ama ni vyombo gani ambavyo kwavyo bila shaka hutumiwa ama hutumika mle hospitalini, na mambo yatakuwa aula sana. Basi natumai popote pale ulipo umekwisha jiandaa vilivyo. Mtazamaji, una matini yako pamoja na kalamu yako, na bila shaka utakuwa ukiyadurusu durusu yale ambayo kwayo ama ukiyanakili nakili yale ambayo bila shaka tutakuwa tukiyadurusu humu ndani ama kupitia kipindi kiki hiki, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi tutataka tuende moja kwa moja katika ditadi maelezo bayana kuhusiana na hospitali. Mwanzo nataka nikuelezee hasa hospitali ni sehemu kupi kwayo takrima kwayo tamrini, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, naye wengi wasikia tu hospitali, lakini ukimsaili ama ukimuuliza, je, hospitali ni sehemu kupi, bila shaka wakati mwingine huenda wakashindwa kulijibu swali hilo, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Basi hospitali ni wapi? Hospitali ni sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kutibu wagonjwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, sehemu iliyotengwa ama sehemu maalum iliyotengwa kwa minajili ya kupokea matibabu au kutibu wagonjwa. Na wagonjwa niliwadokezea fika kwa wagonjwa pia huitwa nini? Nilisema mgonjwa pia huitwa mwele, Mwele ni mgonjwa au waweza sema ni wawele. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ugonjwa, kwa sababu ugonjwa pia huitwa nini? Uwele. Uwele tuandika hivi tafadhali, katika ngeli ya uzi, uele. Kisha wingi ni ndwele. Ndwele, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, uwele, ndwele, ngeli ya gani? Ngeli ya uzi. Basi mgonjwa ataitwa mwele, ama wakiwa wengi ni wawele. Mgonjwa, wagonjwa, mtazamaji. Ama pia waweza mwita mkongo, kwa sababu ugonjwa pia twaita ukongo, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, ukongo. Na neno hili lina maana zaidi ya nini? Lina maana zaidi ya moja, ambayo pia ukongo ni uzee. Ukiangazia kwa utafiti wako utapata ukongo pia ni nini? Ni uzee. Basi natumai nimekwisha kuelezea maana halisi ya neno hospitali, sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kutibu wagonjwa. Na katika hospitali tuna nani? Tuna anayefanya, anayetekeleza jambo hilo la kutibu wagonjwa au wawele. Basi mtu huyo huitwa nani? Huitwa mganga. Mara nyingi neno mganga likija ama mtu akilitumia, watu fikiria ama huwa na dhana potovu. Tafadhali, mganga ni mtu anayetibu kwa dawa au miti shamba. Tafadhali, mganga pia huitwa daktari au tabibu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, yule mtu ambaye huangamiza maisha ya waja ama maisha ya watu, yeye haitwi mganga, yeye huitwa mchawi, tafadhali. Na tuna mtu yule ambaye yeye pia kazi yake tu ni kukimbia kimbia usiku, akifanya nini? Labda ni kazi yake ni labda tutasema fika kuwa ukimbia usiku, na mara nyingi yeye kazi yake tu ni kufanya nini? Anataka tu akushtue kidogo tu, ama tutasema fika kuwa huenda labda yuakuharibia usingizi wako ama mambo mengine mengi ambayo unatekeleza usiku. Mtu huyo niliwadokezea fika kuwa huitwa mturumbi, msikilizaji ambaye sasa hivi anitazama. Mturumbi pia huitwa mwanga, yani katika lugha ya Kimombo tunaita night runner, mtazamaji ambaye sasa hivi unatizama. Basi bila kupoteza wakati, nishakuelezea anayetibu wagonjwa au wawele huitwa tabibu, mganga au daktari. Kisha tuna yule msaidizi wake ambaye bila shaka humsaidia mle ndani, humsaidia katika kutunza wagonjwa, yeye huitwa nesi. Huitwa nesi utakapotohoa, mtazamaji, lakini Kiswahili fasaha ni muuguzi. Basi waweza muita muuguzi, muuguzi au nesi. Ni mtu, ni msaidizi wa daktari, yeye husaidia daktari katika kuwahudumia au kutunza nini? Kuwatunza wagonjwa au wawele au wakongo wale wanaougua. Kisha bila shaka katika hospitali tuna misamiati ama tuna mambo mengi ama vyombo pamoja na mambo ambayo kwayo bila shaka hutekelezwa mle ndani. Basi vivyo vyombo pamoja na mambo yanayotekelezwa mle ndani ndio kwayo bila shaka tutaka tuangazie kwa muda usiokadiria, na sina budi kuanza moja kwa moja. Kwa nini? Kwa hospitali nataka niwaelezee, niwatajie ama nataka niwape mifano miwili ya hospitali. Kumbuka fika kuwa tuna aina mbili kwazo za hospitali, ama tunaweza sema aina ainati kwazo za hospitali. Katika hospitali tuna hospitali ndogo na tuna hospitali kubwa. Tafadhali naomba ulifahamu hilo jambo. Tuna hospitali ndogo na vile vile au halika, vile vile tuna hospitali kubwa. Basi hospitali ndogo bila shaka huitwa kliniki au dispensari au zahanati. Hospitali, hospitalini, msamiati wa hospitalini, nimesema hospitali ndogo, hospitali ndogo pia huitwa kliniki au vile vile waweza ita dispensari, ukitohoa dispensari katika mbinu ya utohozi, au waweza ita zahanati. Basi zahanati ni hospitali ndogo. Kisha tuna hospitali kubwa. Hospitali kubwa, hospitali kubwa, mtazamaji, huitwa rufaa. Hospitali kubwa hatuna budi kuita rufaa.
Basi tuna hospitali ya rufaa. Basi hospitali ya rufaa ni ile hospitali kubwa mtazamaji, ambaye sasa hivi afanye nini, ambaye sasa hivi yuanitazama, rufaa ni hospitali kubwa. Kisha katika misamiati kwayo tunataka tuanze na misamiati, tunataka tuanze na nini? Na chombo ambacho bila shaka hutumika kusafirisha wagonjwa pindi wauguapo mtazamaji, ama hutumika kuwabeba wagonjwa. Basi chombo kicho hicho huitwa ambulensi. Ambulensi ni aina mojawapo ya gari ambayo kwayo hutumika kubebea ama kwa nini kubebea wagonjwa au wale wanaougua. Basi tunaita ambulensi. Tuna hapo ambulensi, gari linalotumika kubeba la kubebea wagonjwa. Kisha kando na ambulensi mtazamaji, tuna kifaa ambacho kwacho hutumika mle ndani. Tuna kifaa hicho huitwa bendeji. Basi bendeji ni nini mtazamaji? Bendeji bila shaka ni pamba, ni aina mojawapo ya pamba, na pamba hiyo hiyo ama pamba hiyo bila shaka hutumiwa kufunga palipo na jeraha. Palipo na jeraha basi hutumika ama hutumia nini? Hutumia bendeji ama bendeji hutumika kufunga palipo na jeraha. Kando na bendeji tuna neno leba. Tuna neno leba. Tuna neno leba mtazamaji, ambaye sasa hivi yanitazama. Basi leba ni chumba, nacho sicho tu chumba ambacho kwacho unakifikiri mtazamaji, ila ni chumba maalum cha kufanya nini? Cha kina mama cha kujifungulia. Basi kuna kile chumba ambacho kwacho kimetengwa maalum kwa minajili ya kina mama kujifungua mule hospitalini. Bila shaka chumba kicho hicho huitwa leba. Kisha kando na leba tuna nini? Tuna donge ama tunaweza sema ni tembe au vidonge ambavyo kwavyo mgonjwa hupewa ili ameze aweze nini? Kupona. Vidonge vivyo hivyo bila shaka huitwa dawa. Tuna dawa hapa, ni aina kwa vyo tembe au donge ama vidonge ukipenda. Kisha tuna glovu, tuna glovu. Basi glovu ni nini? Glovu ni nini? Mtazamaji, glovu ni kitu kama soksi, kwa kinakaa kama soksi, na bila shaka hutumiwa kufanya nini? Ufungwa ama uvaliwa mkononi, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, ili kuzuia uchafu kugusa yule anayefanya nini, anayetoa huduma zake kwa mgonjwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha kando na glovu bila vile tuna aina kwazo za huduma. Tuna huduma aina mbili kwazo. Tuna huduma ya dharura na bila shaka pia tuna huduma ya kwanza. Tuna aina mbili kwanza huduma, huduma ya dharura. Kisha tuna huduma ya kwanza. Tuna huduma ya kwanza. Je, huduma hizi mbili kwazo ni aina gani kwazo za huduma? Basi huduma ya dharura ni yale matibabu mepesi, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, ni matibabu mepesi ya kumwokoa mhasiriwa yule aliyehasirika kutoka hatarini. Matibabu mepesi ambayo hupewa mhasiriwa ili kutoka hatarini, bila shaka huitwa huduma ya dharura. Kisha tuna huduma ya kwanza, ni matibabu anayopewa mhasiriwa kabla ya kupelekwa ama kukimbizwa kule hospitalini. Basi hiyo ni huduma ya kwanza. Nimesema huduma ya dharura ni matibabu tu mepesi anayopewa mhasiriwa ili kutoka hatarini. Ilhali huduma ya kwanza, mtazamaji, ni huduma ambayo kwayo bila shaka ama tunasema fika kwa ni nini? Ni matibabu anayopewa mhasiriwa kabla ya kupelekwa hospitalini. Kisha tuna jabara ambayo tafadhali tunataka tuende halahala. Basi jabara ni nini mtazamaji? Wacha tuandike hapa mwanzo jabara. Tuna jabara. Huu tu ni uganga tu mtazamaji, nao ni uganga wa kuunganisha viungo vya nini? Viungo vilivyoachana au vilivyovunjika. Iwapo umepata ajali mtazamaji, labda umeanguka ama umepata ajali kwa njia yoyote ile, Na ukavunjika mguu, mtazamaji, basi utapata kwa kuna vile viungo ambavyo kwamba vitaachana. Basi viungo hivyo bila shaka ukipelekwa hospitalini vitaweza kuunganishwa. Basi katika huo uganga wa kuunganisha viungo vilivyoachana au vilivyovunjika, ndivyo kwavyo ama ndio kwao huitwa nini? Jabara. Kisha kando na jabara tuna kateta, tuna kateta, tuna kateta. Basi kateta ni nini, mtazamaji? Kateta ni chombo tu, na chombo hiki bila shaka hutumiwa kwa kutolea uowevu mwilini. Ni chombo maalum cha kutolea uowevu mwilini. Uowevu ni vitu vya maji maji, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yanitazama. Basi chombo hicho kateta ndicho kwacho hutumika katika kutoa uowevu nini mwilini. Kisha tuna kipima joto, tuna kipima joto, mtazamaji, kipima joto. Basi kipima joto ni nini, mtazamaji? Hiki ni kifaa ambacho kwacho tumiwa kupimia kiwango cha joto mwilini. Basi ukienda mle hospitalini, daktari au tabibu au mganga atatumia chombo fulani kwacho ili kutaka kujua kiwango chako kwacho cha joto mwilini mwako, mtazamaji. Basi atatumia kifaa hicho ama chombo kicho hicho, mtazamaji, kipima joto. Kisha tuna kitata, tuna kitata. Kitata ni chombo gani? Kitata ni kipande cha mti tafadhali. Hiki ni kipande cha mti, na kipande hiki kwacho cha mti hutumiwa katika kufungia mkono au mguu uliovunjika. Kuna kipande cha mti ambacho kwacho tumika kufungia mkono au mguu uliovunjika. Kipande hicho cha mti ndicho kwacho huitwa ama cha mbao. Kipande hicho cha mbao ndicho kwacho huitwa kitata. Kisha tuna koleo, tuna koleo tafadhali. Koleo pia ni chombo au kifaa, nacho chombo hiki hutumiwa huwa kinafanana na makasi. Iwapo umewahi kiona, chombo hiki hufanana na makasi na hutumiwa kusafisha nini? Jeraha au katika wakati wa upasuaji. Wakati wanapofanya upasuaji watatumia chombo hiki na au vile vile hutumika katika kusafisha nini? Kusafisha jeraha. Koleo na ufanana na nini? Hufanana na makasi. Wewe labda utafikiri ni makasi, lakini si makasi, huitwa koleo. Kisha tuna maabara. Maabara ni chumba, mtazamaji. Maabara, tuna maabara. Maabara ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya kufanyia utafiti wa kisayansi. Sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ama sehemu maalum iliyotengwa kwa minajili ya kufanyia utafiti wa kisayansi ndio kwayo huitwa maabara. Kisha tuna machela. Machela tu ni kitanda ambacho kwacho hutumika kubeba wale wagonjwa wale wanaugua. Kwa mfano ukienda katika nini mle uwanjani mara nyingi, ama kule uwanjani, kuradhi, tunasema kule uwanjani ama pale uwanjani, kwa sababu ni sehemu wazi panapojulikana kutumia pa ama sehemu wazi nje. Basi ukienda uwanjani katika mchezo ama mchezoni, utapata fika kuwa yule mchezaji baada ya kuumia pale, akiumia vibaya, bila shaka utapata fika kuwa kuna kitanda fulani kwacho kidogo ambacho kwacho hutumika pale kumbeba yule mchezaji akisafirishwa sehemu maalum ili angaa apate nini, apokee matibabu. Basi kitanda hicho ndicho kwacho huitwa machela. Kisha tuna hadubini. Hadubini ni chombo, na chombo hiki bila shaka tunadokezea kwa kuwa hufanya vitu vidogo vionekane vikubwa katika maabara mle, katika maabara wanakofanyia utafiti wa kisayansi pale. Basi chombo hiki bila shaka hutumika ili kufanya vitu vilivyo vidogo vionekane kwa vikubwa, ndivyo kwavyo yule mtafiti afanye nini, aweze kubaini ule ugonjwa unaokuguza, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha tuna nani? Tuna mhazigi. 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 Huyu ni daktari wa kuunganisha viungo vya mwili vilivyovunjika, anayetibu kwa kuunganisha viungo vilivyovunjika, aghalabu mifupa. Na katika mhazigi pia tuna mhazigi meno. Tuna mhazigi meno. Mhazigi meno ni daktari wa meno. Mhazigi meno ni daktari wa meno. Basi mhazigi meno tunasema ni daktari wa meno ambaye pia utamuita tabibu meno. Tabibu meno au mhazigi meno ni daktari wa Wa meno. Kisha tuna mji. Mji ni sehemu bila shaka maalum ya kaburi, sehemu maalum ya kaburi anapowekwa nani yule mfu iwapo hajazikwa kwenye jeneza. Kuna sehemu maalum natumai mnajua, ambayo kwayo ni sehemu maalum ambayo huwekwa mfu. Mfu ni ule mwili ambao umefanya nini? Ni ule mwili, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, mwili wa mtu ambaye bila shaka mwili ambao umekufa tayari, basi huo mwili huitwa mfu, ama huyo mtu huitwa mfu. Mfu ni huyo mtu ambaye ameaga dunia, ameaga dunia au ameenda ahera, bila kuabiri matwana wala nini wala basi bila kuabiri matwana, basi mtu huyo basi huo mwili ama mtu huyo huitwa mfu. Na basi tunadokezea kwa kuwa iwapo hatazikwa kwenye jeneza, kuna sehemu maalum ambayo hutengwa kwenye kaburi ambayo huwekwa iwapo hatazikwa kwenye jeneza. Kisha tukimaliza malizia, tuna mkunga. Mkunga ni yule anayesaidia waja wazito, yani akina mama wajawazito ili kufanya nini? Kujifungua. Ni mhudumu anayewasaidia kina mama kujifungua. Kisha tuna mochari. Mochari pia huitwa kafani, ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya kuhifadhi mwili ama kuhifadhi mfu ama mtu ambaye ameaga dunia. Ni mahali wafu huwefanya nini? Kuwekwa au huhifadhiwa kabla ya kuwafanya nini? Kabla ya kuwazika. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, nimesema huitwa mochari au kafani. Mochari, mochari au kafani, kafani. Kisha kando na mochari pia tuna nini? Tuna muuguzi ambaye nilikuelezea pale, sitarejelea. Tuna pambio. Pambio ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya kusubiri. Kuna mahali mtazamaji, ukienda katika hospitali utapata watu ni wengi wameketi chini wanasubiri daktari labda aje, ama labda huenda kuna mtu anamhudumia mle ndani. Basi kabla ya kuhudumia utaketi sehemu hiyo, bila shaka ukisubiri nini? Ukisubiri kuhudumiwa, hiyo sehemu kwayo bila shaka huitwa pambajio. Pambajio ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ama wanakokaa wagonjwa wakisubiri kuhudumiwa. Kisha kando na pambajio, mtazamaji, tuna sindano. Sindano natumai kila mtu anajua hutumika kupenyeza dawa karitadi mwilini. Kisha tuna sirinji. Nimesema sindano, sindano, sio shindano tafadhali, ni sindano. Kisha hutumiwa kupenyeza dawa karitadi mwilini. Tuna sirinji, hii hutumika pamoja na sindano mtazamaji. Basi ni bomba dogo ambalo hutumiwa katika kutia dawa. Kisha tukimaliza malizia, tuna topasi, tuna topasi ama topozi, kunradhi, topozi ila sio topasi, tunasema topozi. Basi topozi ni chombo kipi? Topozi ni chombo kinachotumiwa kwacho bila shaka katika kutoa nini? Sumu mwilini. Kuna chombo ambacho labda umeumwa na nyoka, basi wakitaka kuondoa ile sumu mwilini mwako, basi watatumia chombo hiki ambacho kwacho huitwa topozi. Kisha kando na topozi tuna wodi. Wodi ni sehemu maalum iliyotengwa kwa minajili ya nini? Kuhudumia wagonjwa hasa walio hali mahututi, chumba wanakolazwa wagonjwa wakiendelea kupokea matibabu huitwa wodi. Kisha kando na wodi tuna mfamasia, tuna mfamasia. Mfamasia. Mfamasia ni nani mtazamaji? Huyu tu mtu ambaye kazi yake tu ni kutoa au kufanya nini na kuweka dawa kwa wagonjwa. Kutoa na kuweka dawa kwa wagonjwa, yeye ndio kazi yake, basi yeye huitwa mnani? Mfamasia. Kisha tukimalizia malizia tuna x-ray au uyoka. Hii tu ni mashine yenye nini? Yenye mionzi. Na mashine hii tunaeleza kwa inaweza kupenya vitu na nini na kuonyesha vilivyomo ndani au kutoa picha za vitu vilivyomo. Basi huitwa x-ray ukitohoa, yani x-ray katika lugha ya Kimombo, lakini katika Kiswahili fasaha huitwa uyoka. Uyoka, uyoka ukitohoa ni x-ray mtazamaji, x-ray, re, x, x-ray. Basi x-ray ni chombo kicho hicho, ama unaweza ita x-ray, x-ray, x-ray. Vile vile natumai tumeangazia mambo mengi mtazamaji.
Tumeweza kuangazia labda tuna chombo chenye nini? Zaibaki. Chombo hicho huitwa, nimesema huitwa kipima joto. Tuna kifaa cha kuwapima wagonjwa huitwa stetoskopu. Stetoskopu. Stetoskopu pia hutumika katika kupimia wagonjwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha tuna kitu ambacho hutengenezwa na unga maalum na kitambaa kinachofungwa sehemu ya mwili iliyovunjika ili kushikisha mifupa iliyovunjika. Msikilizaji ambaye sasa hivi ama mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, kifaa hicho huitwa kibandiko ama kikandiko au plasta. Huitwa kikandiko au plasta. Kikandiko au plasta. Basi hivi ni vifaa ambavyo kwavyo hutumika mule hospitalini. Pia kisha tuna chandarua ambayo hutumiwa kuzuia mbu kutokushambulia ama ili usishambuliwe na hao wadudu wanaofahamika kama mbu. Basi kifaa hicho bila shaka huitwa chandarua ambayo wengi wanakiita neti. Tafadhali, katika Kiswahili fasaha huitwa vipi? Huitwa chandarua. Basi mtazamaji, natumai tumeweza kuangazia mambo mengi, misamiati mingi kwayo ya hospitali na basi natumai umeweza kuelimika zaidi mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, na basi kulingana na muda, basi ningeomba kuhitimisha kipindi, na nikihitimisha kwa kusema ama kwa kuregesha shukurani zangu kwazo kudukudu kwa kunitazama na kuweza kujifunza mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Basi kaditadi tamati nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho. Natumai Dayani mwenye kujalia jala zake maburuki au torotola akijalia, tutazidi kufalikiana inshallah katika kipindi kijacho kesho. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi nakamilisha kwa msemo msemao fika kuwa mchama ago hanyeli huenda akawia hapo, mchama ago hanyeli huenda akawia hapo. Basi uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe. Wa salamu.